Naam, ikiwa ni Septemba tarehe 8 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022, napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba achana na Dar, Mwanza ndiyo mpango mzima. Ni vipi? Taifa eneo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 16 na wa 17. Hapo katika bali picha tukiona ramani hiyo ya jiji ikiweza kuonyesha mandhari kabisa ya mji wa kanda ya Ziwa. Okay, hapa inasema kwamba serikali benki mezani kujadili makali ya tozo. Huko nako mwelekeo mpya bei ya petroli dizeli zikishuka. Hiyo ni mwelekeo mpya wa bei ya petroli na dizeli zikishuka. Hiyo ni Dar es Salaam na mikoani, wakati bei za mafuta ya petroli na dizeli na ya taa zikiweza kushuka na kuanza jana. Hivyo wananchi wameweza kuonyesha matumaini huenda ukali wa gharama za maisha utapungua. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema miaka 5 shambulio la Tundu Lissu, maswali kibao bila majibu. Huo ni ukimya wa polisi wazidi kushangaza, mwenyewe afunguka kuhusu kurejea, tatizo ni mamilioni yake. Okay, tatizo ni mamilioni yake. Ni yapi, imekuwaje? Ni kuhusu shambulio na idadi ya risasi zilizoweza kumshambulia na gari la Lissu katika ajali hiyo, na ziliweza kumjeruhi na alipokewa akiwasili nyumbani kwake Amana jijini Dar es Salaam, na katika kupokelewa kwake kule Area D mjini Dodoma. Hiyo ni maswali kibao bila majibu. Ni miaka 5 ya shambulio la Tundu Lissu. Okay, hapa nasema serikali yatangaza ukiama uvujishaji taarifa za wateja, huku nako Jaji Chande ataka mabadiliko kwa magereza na polisi. Okay, Mwananchi kata kiu ya michezo na burudani, ni Mwana Spoti, ni gazeti ambalo ninawapa mezani yenye katika kurasa zake za mbele na tujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African kuvuta kitasa kipya, wa Sudani watajwa. Okay, bila kusahau ligi kuu kesho siku ya Ijumaa ni Tanzania Prison versus Mbeya City ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, naam. Huko nako Msimbazi wanasemaje? Simba kamili Gado Malawi Kiombo airejesha Simba kileleni. Okay, naam. Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo naona hapo mezani na lenye katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Tuchel atimuliwa Chelsea, huko nako serikali yaagiza tiba vipimo malaria bure. Hapa katika habari picha tukimwona ni waziri wa afya Ummy Mwalimu kwamba serikali yaagiza tiba vipimo malaria viwe bure. Taarifa ukiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Hapa nasema Panya Road watikisa tena Dar es Salaam, wajeruhi na kupola. Okay, hii katika habari picha hapa tukiona ni wafanyabiashara wadogo wadogo aina ya machinga wakiendelea na biashara zao kwenye eneo ambalo lisiloruhusiwa nje ya kituo cha daladala cha Mbezi Mwisho mkoani Dar es Salaam jana asubuhi, licha ya vibanda vyao kubomolewa juzi usiku, huku wenyewe wakiendelea kujenga upya meza zao za biashara. Okay, na mapema serikali kulinda taarifa binafsi yaja. Serikali kulinda taarifa binafsi yaja. Okay, Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Nabi aanika sababu ya Azam kuishika Dar es Salaam Yanga African, amtaja Mwamnyeto Jobu kuwa akilia na safu ya ushambuliaji kukosa. Okay, yuko nako na Mungu arejea uwanjani uwanja wa Majaliwa, uko nako Kipanga ya wafuata wa Sudani Kafu kule Dar es Salaam. Au ni Kipanga ya Fuata kafu wa Sudani kafu kule Dar es Salaam. Na Uhuru kweli daima ndio gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba Rais Mwinyi atia saini miswada mitatu, huku nako Sabaya abaki mahabusu, wenzake waachiwa huru. Okay, na hapa nasema kwamba msaada Benki ya Maendeleo ya Afrika Japan zatoa fedha kuendeleza kilimo. Tanzania ya ng'ara Japani, JICA yaichagua kuwa nchi ya mfano mpango kuimarisha kilimo cha mpunga, yathibitisha ujenzi mradi wa barabara ya Arusha Holili kuendelea. Okay, Arusha na Holili kuendelea. Kuna kwa mwanajeshi ajinyonga aacha ujumbe. Huyu ni askari wa jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania JWTZ William Griango mwenye umri wa miaka 40 amekutwa amekufa baada ya kujinyonga kwa kutumia mkanda wa suruali. Mkanda huo aliyouandika katika nondo aliyotundika katika nondo ya dirisha la chumba chake na cha kulala wageni kabla ya kutekeleza azma yake. Okay, na hapa nasema Dr. Mpango aanika mikakati kuinua kilimo, kunako Rais Samia apongezwa kuhusu ahueni ya mafuta. Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo na burudani katika habari picha yani 2-2 matokeo iliyopata Azam Football Club na Yanga ligi kuu bara. Huyu ni moto wa Azam gumzo. Okay, na Twiga Stars nusu fainali kule COSAFA au ni Twiga Stars. Na apasema Mwakinyo akuwa na kibali kumvaa Smith na Kassim Majaliwa kufungua michezo majeshi. Okay, Majira gazeti huru la kila siku ndo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele naanza kwa kutujuza kwamba wananchi waridhishwa jitihada za Rais Samia ni kutokana na hatua mbalimbali ambazo amekuwa akichukua, waeleza na kuwaeleza matumaini yao mbeleni. Okay. Taifa na kiundani zaidi utaipata katika kurasa la 4. Amesema Makamba Sheli wateta Uholanzi. Hiyo ni Makamba na Sheli wateta kule nchini Uholanzi. Huku nako wananchi watakiwa kusalimisha silaha haramu. Okay, na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linaanza kwa kutujuza kwamba Nabi kuiweka kitimoto safu yake ya ulinzi, aiandalia dozi nene injini Harris au kubali mziki wa Azam Football Club wanarambaramba kutoka pande za Chamazi. Okay, huku nako kocha mpya Azam awapa ujumbe mzito wachezaji. Okay, na Habari Leo gwiji la habari ndogo za na hapa mezani na yenyewe katika kurasa zake za mbele naanza kwa kutujuza kwamba vijana mbaroni kwa kulevya kuibia wanawake. Okay, huku nako Dr. Mpango ataka sera rafiki fedha za kilimo. Okay, na hapa nasema sheria usalama mtandaoni yaja. Okay, ni sheria usalama mtandaoni yaja. Bilioni 86 za jenga mahakama ya Tanzania. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako hili hili la Habari Leo. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Sugu aanza kutengeneza video. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 21. Huku jahazi la Ihefu lazidi kuzama. Okay, bila kusahau Twiga Stars yazidi kutamba kule COSAFA. Hapa katika habari picha au ni wachezaji wa timu ya soka ya taifa ya wanawake Twiga Stars wakiweza kushangilia bao baada ya kuifunga Malawi katika mchezo wao wa robo fainali ya COSAFA uliochezwa katika uwanja wa Isaac Wost Pro Elizabeth Afrika Kusini. Jana Twiga Stars ilishinda bao 3-1 hapo katika habari picha. Okay, Tanzania Daima, sauti ya watu, ndio Gazeti ambayo ninalo hapa mezani yenye katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Lissu atuma ujumbe mzito kwa Samia, huku nako hatima ya Mbatia na wenzake ya Iva. Hapa nasema wakulima wadhaminiwa kule Mtwara na serikali kuanzisha ofisi za LNG, bila kusahau ruzuku ya rais ya shusha bei ya mafuta. Okay, na Tanzania Daima, sauti ya watu, geuza nyuma upande wa michezo inatujuza kwamba Twiga Stars hiyo nusu fainali kule COSAFA, huku na kwa Hamedi Arajinga apokonywa tuzo ya mwanamuziki bora, huku nako DJ Diala rudi nyumbani utakuja kunishukuru. Okay, naam, huyo ni mlinda mlango wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Okay, hayo ndo magazeti ndio siku hii ya leo kabisa, siku ya Alhamisi asubuhi na mapema mubashara. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari za magazeti asubuhi na mapema. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.